Makacha na uinua kidogo, bado anayo sasa, amekwenda chini, penalty Israel Paima, yule yule aliyemtaja Cyprian Fuchaka Mangeni, umo dogo lakini aliingia mbele ya mchezo, hauwezi ukapinga kabisa. Alinunua uzuri na Makacha akaingia mbele ya mpira, alichelewa na takoli yake Thomas Teka Omenda. Mwisho wa siku amesababisha penalti mapema kweli kweli. Bernard Odhiambo na tanguliza, mejaribu Edwin Simiyu aliugusa tu kidogo, amekwenda kuutia mpira ndani ya shati, labda ni ishara kuwa mkewe tayari labda ni au anatarajia. Ndio mara nyingi naotuma ujumbe huo, lakini anajua mwenyewe. Simiyu amejaribu kufuata mpira ule lakini hakupata.
Angelikuwa na nafasi ya kufunga goli. Unapoangalia Thomas Teka hakuwa na mbinu ingine, lakini naamini kwamba mlinda lango angekuwa na mazungumzo mazuri na safu yake ya ulinzi, moja kwa moja nafasi kama ile haingeweza kupatikana kwa faida ya timu ya FC Talanta. Lakini Bernard Odhiambo ameamua kwamba ndiyo goli la kwanza, penalti ambayo imepatikana mapema sana.
Anakuana na Bernard Odhiambo, jaribu kumzidi kasi, sliding tackle nzuri, imetoka kona. Shafano Yugi Siwa naye pia nyota zamani wa Nakuru All Stars, kwa hivyo wote wawili walikuwepo katika klabu ya Nakuru All Stars. Sliding tackle moja safi, alijua athari ambayo mpira ule ungekuwa nao. Light uliletwa ndani, imeitwa tena. Oh! Yule yule aliyosababisha penalti Thomas Teka Omenda amerudisha mchezoni, hana lawama sasa. Thomas Teka Omenda upande wa pili alisababisha penalti, huku amesema wacha nirudishe mizani iwe sawa. Letwa cross nzuri kule, akaruka na akapiga kichwa kizuri zaidi. Black Joto alileta ndani free header. Mabeki wote wamesimama, mlinda lango pia Andika naye amesimama pia vile vile. Mizani sasa imekaa sawa, imeletwa ndani huku, Andika ametoka, ameipancha, ameacha. Oh! Alisahau George Kadu, alitegea kwa nyuma tu kule, ile ile iliyofanywa jana anaendeleza George Kadu. Sebo, safu ya Talanta kwa mara nyingine imelala, ikasahau Gabriel Andika anatoa somo lingine, wote wametoka, wamemsahau George Kadu, amenyemelea tu kwa nyuma na akabaki na nyavu, akaipiga pass tu, sio kurusha tu, hata kwa kutumia mguu uko vizuri. Ililetwa huku, movement yake ilikuwa sawa kabisa. Decha alimimina, alitoka na movement ya ball. Shafano Yugi Siwa akaiperemba tu. Tizama Bernard Odhiambo na mwenzake Peter Abiola, wote wamesimama chale. Kadu akala timing nzuri, perfect timing, akabaki na nyavu tu. Wapo mbele sasa Tusker mawili, Talanta na moja.
Walizubaa mabeki.
Dadi Shiveka ametumia mikono kupitiliza. Dennis Wanjala Decha ameuleta ndani uzuri huku. Lari amejaribu kuondoa, amerudi kwenye lango lao. Shafano Yugi Siwa, Kadu is having one of his best days. Andika mwenyewe anacheka, amini walichokifanya. Shafano Yugi Siwa amemassist tena yule yule George Kadu, tayari ameweka mawili. Andika naye pia anashangaa vipi Tusker hawana mchezo, ama nikimbie niwaachie timu. Liletwa uzuri huku, wakajaribu kuondoa, lakini wakarudi kwenye lango lao. Shafano Yugi Siwa akaugusa tu kwa uchache kabisa kumwekea George Kadu. Kumbuka mpira umetoka kwa mchezaji wa timu ya Talanta, kwa hivyo haiwezi kawa offside ile. If only ingekuwa umechezwa mpira na mchezaji wa Tusker basi ingekuwa tofauti, lakini aliyocheza ni Mangeni Fuchuka, lakini akili nyingi ametumia Shafani Wigisiwa. Goli la pili kwa faida ya George Kadu, lakini goli la tatu kwa faida ya Tusker.
Itamlaumu mlinda lango Gabriel Andika ambaye kwa kweli